Makalla amezungumza hayo wakati wa zoezi la uokoaji pamoja na uzimaji wa moto huo na kuongeza kuwa changamoto waliyokutana nayo wakati wa zoezi hilo ni uhaba wa vitendea kazi, hivyo kusababisha zoezi kuchukua muda mrefu.
Moto ulikuwa mkubwa sana, jitihada zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba zimamoto wanajitahidi pamoja na changamoto za vitendea kazi, lakini moto ulikuwa mkubwa, ulianzia juu kule na sasa ndo tunaelekea kupambana nao angalau tuweze kukamilisha.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa Dar es Salaam, wa Tanzania wafanyabiashara ambao wanataharuki hapo, neno lao wanataka wakusikie, unawaambia nini tukio hili linapoendelea?
Kwanza niwape pole kwa sababu kwa vyovyote vile kuna uharibifu wa mali, watu wamepoteza mali zao na nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio maana tuko hapa, tunashirikiana nao na wanatupa ushirikiano kuona kwamba tunazima huu moto. Kwa hiyo mambo ya chanzo cha moto ni nini, tathmini, nani kapotelewa na nini, tutalitoa baadaye.
Kiusalama tunaona wafanyabiashara wanazidi kulisogelea.
Kwa upande wake, mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu amewataka wananchi kushirikiana ili kuzuia vibaka wasipate mwanya wa kupora mali mara baada ya ajali kutokea, pamoja na kutoa rai kwa wananchi wasisogelee mahali moto unapowaka.
Kamanda kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili. Lakini hongereni kwa kazi nzuri waandishi wa habari.
Tunashukuru pia, lakini pia kiusalama kwa wananchi wako wana Ilala, tunaona polisi wanazuia wasiingie, ila bado wanazidi kuingia.
Watu ndo walivyo, ndo huka za watu. Kwa hiyo mimi naomba vyombo vinaendelea kufanya kazi kudhibiti mazingira haya, na lazima hapa kutakuwa na watu wenye nia mbaya ya wizi, na hiyo ndio kazi kubwa ya kudhibiti. Yuko DC hapa, umemwona DC wetu wa Ilala ambaye ndio yuko kazini. Kwa hiyo tunaendelea na udhibiti.
Wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amesema imewalazimu kuongeza nguvu ya magari ya zimamoto kutoka wilaya za Temeke na Kinondoni pamoja na Bandarini ili kudhibiti moto huu usiweze kusambaa zaidi.
Kamanda wa zimamoto wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini vile vile pamoja na magari yetu ya zimamoto ya mkoa wa Ilala bado tulihitaji kupata nguvu kutoka Temeke na Kinondoni, lakini tuna magari ya zimamoto kutoka bandarini, lakini tumefanya pia mawasiliano na airport. Kwa hiyo magari yapo, kwa sababu moto umetapakaa sehemu zote, kila lango magari yapo yanaendelea na uzimaji wa moto, lakini kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, umeanzia juu unashuka chini. Kwa hiyo kudhibiti wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini tunaendelea. Unaona vijana wetu wako kazini wanaendelea na shughuli ya uzimaji.
TBC1. Lakini pia tukikuletea hapa, nilikwambia hapo awali, tuko hapa kuhakikisha kila ambacho kinatokea hapa kinakufikia ikiwa ni mbashara kabisa. Mimi ni Abdallah Ngazi nikiwa na Hamisi Mwege. Kwa sasa akiwemo waziri wa viwanda mwenye dhamana ya viwanda Kitila Mkumbo ambaye pia amefika hapa, nimemwona akiwa ameungana na mbunge mwenye dhamana ya jimbo hili la Ilala, lakini pia bila kumsahau mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kamanda wa polisi, lakini bila kusahau mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji, vikosi vyote vya ulinzi na usalama, bila kusahau maskauti ambao nao wanahakikisha ulinzi eneo hili unakuwa kwa 100%. Kama ambavyo umesikia hapo awali, wahusika ambao wana jukumu la kuzima moto huu wamekupa taarifa, na kama nikukumbushe tu kwamba kamanda wa jeshi la zimamoto alizungumza kuhusiana na kile ambacho kinafanyika, kwa maana ya moto ulikuwa umeanzia juu kama vile ambavyo unaona, kwa hiyo unashuka chini. Kwa maana yake changamoto ni kuzunguka jengo zima ili waweze kudhibiti moto huu kwa kiwango kikubwa. Ndilo jukumu linaendelea, ndilo zoezi linaendelea kufanyika. Nikwambie pia baadhi ya wafanyabiashara ambao wako nje ya eneo hili wamejitahidi kuhakikisha wanaokoa mali ambazo zipo katika maeneo haya, na uokoaji huo ulikuwa ukisimamiwa vizuri na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha mhusika wa mali ndiye ambaye anachukua. Kwa hiyo tayari baadhi ya biashara ambazo zilikuwa zinazunguka eneo hili wamefanikiwa kuokoa mali ambazo zinapatikana katika maeneo haya, lakini hapo ndani hapana shaka hakuna mali pengine inaweza kutoka, kwani mpaka sasa kazi ni nzito, na kama ambavyo unaona taswira nzima Ya soko kuu la Kariakoo ambalo pia kama nilivyokufahamisha iko hapa katika mtaa wa Mkunguni, barabara ya Mkunguni, Nyamwezi na Tandamti ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wanaendelea kufika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ajili ya kuzuia tukio hili la moto ambalo linaendelea katika soko hili. Tumekwambia kabisa yote ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea hapa tutakufahamisha, kuweza kuzungumza na maana, kuweza kuzungumza pia na mashuhuda na wananchi ambao patikana katika eneo hili. Kwa sasa mamlaka mbalimbali ikiwemo wanaosimamia umeme kwa maana ya TANESCO sasa hivi wamesitisha huduma ya umeme katika eneo hili. Lengo hasa ni kuzuia athari zisiendelee kutokea zaidi. Na kwa sasa jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kuhakikisha wanadhibiti moto huu, lakini tayari wamekwisha omba ushirikiano kwa maeneo mengine, kwa vyombo vingine ambavyo vinasimamia zoezi la uokoaji kuhakikisha wanapatikana ama inapatikana eneo hili kwa ajili ya kuzuia moto huu. Bado tuko hapa na kwa mbali wananchi kama mpiga picha Hamis Mwege ataweza kupata picha kamili ya wananchi bado wakiendelea kutoa mali zao kwa chini kwa ajili ya kunusuru walau bidhaa zinazopatikana kwa eneo hili. Lakini pia utaweza kuona baadhi ya jeshi la ulinzi na usalama wakiwa hapa kwa ajili ya kudhibiti mali za wafanyabiashara ambao wako nje ya eneo hili kuhakikisha basi ulinzi unakuwepo, lakini pia zoezi likiendelea kwa ukamilifu. Nimekujuza hapa ushirikiano si wa wilaya peke yake ya Ilala, wakuu wa wilaya wengine pia wanajaribu kuonesha athari zisiendelee kuwepo katika soko hili ambalo ni kiini ya soko la Salaam, kuanzia jiji la Dar es Salaam lenyewe na mkoa mzima kwa ujumla, kuhakikisha zoezi linakamilika kwa ufanisi. Unavyoona hapo, unaona kabisa askari hawa kutoka jeshi la ulinzi zimamoto na uokoaji wanaendelea kufanya doria pembeni mwa soko hili, basi kuangalia namna ambavyo wanaweza kuzuia moto usiendelee kutokea. Bado endelea kutazama TBC1, tutarejea kwa ajili ya kukufahamisha yote ambayo yanaendelea kutokea katika soko hili yako la udhibiti wa moto katika soko hili. Mimi ni Abdallah Ng'anzi, tunarudi studio, lakini kumbuka bado tuko hapa. Yote ambayo unapaswa kuyafahamu, moto unadhibitiwa. Najaribu pia kutafuta mashuhuda wengine waweze kutuambia kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Kama ambavyo unashuhudia kwenye runinga yako kwa sasa, jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa wanaunga mabomba kwa ajili ya kupitisha maji huku na lakini pia tuweze kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Brother, mambo vipi?
Safi bro, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hemedi Shemng'ombe.
Wewe ni mfanyabiashara hapa ama ni mkazi?
Yes, ndio.
Hebu tuambie, ukiwa umeshuhudia hili tukio lilitokea kuanzia majira saa ngapi na nini hasa labda unakifahamu?
Okay, mimi nimepigiwa simu kabla ya nusu saa iliyopita, nikaja fasta nikakuta moto unawaka mkubwa sana. Ndio.
Ulikuwa umeshafunga biashara yako inajihusisha nini hapa?
Nilikuwa nimeshafunga ofisi yangu tayari. Zana za kilimo, of course.
Na umepata taarifa pengine labda nini hasa kilisababisha mpaka moto ukawa mkubwa hivi?
Mpaka sasa hivi bado sijajua kitu gani kinaendelea au tatizo ni nini, chanzo cha moto sijajua bado.
Kuna baadhi ya wananchi ambao nao walikuwepo kwenye soko mpaka sasa hawajapata uwezo wa kutoka nje.
Bila shaka hapana, kwa sababu mara nyingi sana tunatokaga wote mwisho ni saa 1 usiku, saa 12 kwa kujiandaa mpaka saa 1. Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mmoja wa mfanyabiashara kama ambavyo umemsikia. Najaribu pia kupita kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na mashuhuda ambao wapo katika eneo hili. Kama ambavyo umemsikia yeye anasema majira ya saa 1 tayari Limekwisha fungwa soko hili, na hivyo anaamini kwamba ndani hakuna kabisa mwananchi ama mfanyabiashara ambaye amebaki katika soko hili, na kwa sasa juhudi zikiwa zinaendelea basi kuhakikisha uokoaji wa mali unafanyika, lakini pia kufahamisha kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika soko kuu la Kariakoo ambalo taarifa majira ya saa 1 hivi zilisambaa kupitia kwenye mitandao, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kuteketea kwa moto kwenye maduka ya soko la Kariakoo. Hii ni TBC1 tukishirikiana vizuri kabisa na cameraman Hamis Mwege na Deus Mjata kuhakikisha basi tukio lote linalotokea hapa linakufikia. Mpaka sasa jukumu ambalo linafanyika ni kuhakikisha moto unadhibitiwa, halafu kisha mali ambazo zitakuwepo ama kile ambacho kitakuwa kiko kinaweza kupatikana kinapatikana kwenye maduka ambayo yapo katika soko hili. Mimi ni Abdallah Nganzi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, YouTube pia tuko mbashara kupitia TBC Online.
Mateso, watoto wanalia usiku na mchana,